Okay, hello guys, na katika tutorial leo tutakwenda kujifunza jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha picha yako kutoka mtu akiwa kijana na baadaye akabadilika akawa mzee. Na moja kwa moja twende kwenye tutorial. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial. Okay, basi kama ndo mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, usisahau kwenda kuclick button nyekundu hapo chini na kuclick kengele hapo pembeni ili kila napotoa video uwe wa kwanza kuipata kupitia notification. Leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha picha ya mtu yeyote ambaye labda ulipiga picha ya mtu kijana au ni mtu maarufu yoyote ambaye unaweza ukambadilisha kutoka kuwa kijana na baadaye akabadilika kuwa mzee. Hutaweza kufanya hilo tu, bali utaweza kufanya pia kumbadilisha yule mtu akabadilika kuwa kutoka alikuwa labda amenuna na baadaye akasmile. Nitakwenda kuonyesha hilo kupitia simu hii hapa. Basi moja kwa moja tuende kwenye hiyo tutorial. Moja kwa moja utakwenda utaingia kwenye Google Play Store. Google Play Store, alafu utaandika, uta search application wanaita Face App kama hivi inavyokuonyesha hapa. Alafu ikija hii application ya kwanza inayokuonyesha hapa ndio ambayo utainstall. Ukisha install utarudi, alafu tutafungua kama hivi inavyokuonyesha hapa. Application yenyewe hii hapa kama hivi ilivyokuonyesha hapo, utaifungua na ukifungua kwa mara ya kwanza itakuonyesha hivi. Ikisha kuonyesha hivi, labda application yenyewe itakuonyesha hivi. Nitakwenda kutumia picha ya celebrity, na maanisha mtu maarufu. Kwa hiyo moja kwa moja utakwenda kwenye hii column ya pili hapa. Ukigusa hivi utaona watu mbalimbali maarufu ambao wameandikwa hapa. Kwa hiyo mimi nitakwenda nita select labda Diamond Platnumz, ndio mtu ambaye tunamjua sana, na picha zake zitaload, zitakuja kama hivi. Na tutakwenda tutagusa picha labda kama hivi inavyokuonyesha hapa, alafu tutakwenda kuifanyia vitu makini kabisa kama hivyo. Kama ulivyoona hapa picha yetu imeshaanza kufunguka kama hivi. Utakwenda ikisha load ikamaliza kama hivi, utakwenda utaanza kuchagua vitu hapa chini kama inavyokuonyesha hapa. Itakwenda utachagua labda smile, utaona atabadilika atakuwa amesmile, alafu labda utakwenda utachagua pia old, utaona baadaye atabadilika atakuwa mzee. Alafu labda twende huku mwishoni, labda kuna vitu vingine, labda female, utaona atabadilika anakuwa kama hivyo. Alafu labda mimi nilikuwa napendelea hii old, utaingia hapa, alafu labda utakwenda hapa kwenye duo. Ukishaenda hapo kwenye duo utaminya alama kujumlisha, alafu utaselect old. Ukisha select old utaona alivyokuwa kijana na baadaye picha yake ikabadilika akawa mzee. Na picha hii labda utashare na marafiki zako au watu mbalimbali kupitia hapa juu. Utakwenda hapa hivi. Ukisha kwenda hapa hivi picha yako utaona imeseviwa, na baadaye ukiingia kwenye gallery kama hivi utakuta picha yako imeseviwa pale akiwa mzee labda na akiwa kijana, na utacrop kuondoa hii watermark ya Faceapp labda hapa hivi. Ukishaiondoa kama hivi picha yako itabakia kama hivi. Ukisave unaweza ukashare na watu mbalimbali na ukaona yale ambayo watakomenti na kutolea maoni kuhusu picha hiyo. Basi kama ulikuwa unaona ni kitu kigumu sana, sio kitu kigumu, ndio kama hivi ambavyo unatakiwa kufanya. Okay, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na huu ndio mwisho wa video yetu hii hapa, na twende tukaone labda video fupi hii ya kichekesho ambayo itakuacha mdomo wazi. Asante.
Haya mapenzi basi, nimeyavulia shati, kupenda ni ajira, mimi sina vyeti, baba kuyashikia, baba kuyashikia, mbele ya baba, o mama, o lala, peperushia.
Hamna kaka, nitakutafuta bana, nitakutafuta mimi na chuku leo leo kabla hata hujaenda.